Kitendo cha kusambaza picha za watuhumiwa mitandaoni wakiwa na bango linaonyesha kosa wanalotuhumiwa ni kinyume na msingi wa ibara 13(6)(b) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Katiba inaweka dhana ya kutokuwa na hatia mpaka itakapothibitishwa na vyombo vya mahakama. Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107a inaweka mamlaka ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndio chombo pekee cha utoaji haki. Ni marufuku na nukuu, ni marufuku kwa mtu anayeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitisha kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Hivyo kuwatangaza watuhumiwa kwa kusambaza picha zao mitandaoni ni udhalilishaji wa haki, hususan haki za wanawake wanaoonekana katika picha hizo. Kwa hiyo ni udhalilishaji pia wa haki za kijinsia uliofanyika. Ya pili, kuna dhana ya kulinda utu wa binadamu, right to dignity wazungu wanasema. Kitendo cha kusambaza picha za watuhumiwa wa kosa la jinai kwenye mitandao ya kijamii ni kinyume na ibara ya 13(6)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inalinda hifadhi ya haki ya usawa wa binadamu, heshima ya mtu katika shughuli zote zinazohusu upelelezi na uendeshaji wa mambo ya jinai. Pia kifungu cha 55 cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura namba 20 ya mwaka 85 inaendeleza kulinda haki ya mtuhumiwa akiwa kizuizini. Yaani wewe kuwa kizuizini sio kwamba haki zako hauna. Hata kama umefanya kweli kosa, hata kama hujafanya, lakini kuwa kizuizini sio kwamba tayari umesarenda haki zako, bado una haki. Kwa hiyo hii sura namba 20 inaelezea kwamba mtuhumiwa akiwa kizuizini atatakiwa kutendewa kiubinadamu na kwa kufuata utu wa binadamu bila kutendewa ukatili kinyume na utu wake au kudhalilishwa. Hivyo tukio la kusambaza picha za watuhumiwa wanawake katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha udhalilishaji kwa mama zetu hawa na kwa jamii nzima ya wanawake.